Kongo na masaponsa wametokea Kongo, wameweza kuwalaghai baadhi ya watu ambao ni Watanzania wakuingiza kwenye mchezo. Nasikia tu, sina uhakika kwamba kuchukua zaga la mtu mmoja ni milioni 50. Nimeona vijana wengi washapewa mahela huko mitaani, mwanangu zaga kuchukua mazaga yetu bali hivyo tu kama
Na mpaka sasa hivi waliouliwa ni kama ngapi kwa kusikia sikia?
Sina idadi ya watu waliouliwa mwanangu. Ila nasikia tu kila siku baada hizi kama hii wiki iliyopita. Kila siku nasikia matukio huyu mkamata wafanya nini, sina idadi sahihi. Kwa sababu mimi sio serikali, sijui idadi ya waliouliwa.
Sasa naona umevaa kinga hii hapa. Aliyewaambieni kwamba hii ni kinga ni nani?
Mitandao ndio hivyo tu kwamba kuna baadhi ya mtu ambaye anachukua mazaga ya wanaume na baada ya kufinywa kifinyo kikali, basi aliropoka kwamba kinga ni malo base na nini na pini kwa mpaka sasa hivi pini zimepanda bei. Huwezi amini, pini moja ni shilingi 3,000. Baada ya bendi tulikuwa tunanunua sio 50 sio shilingi ngapi, lakini kote vilikuwa ni adimu kwa sababu watu wanajua ni kinga, ndio hivyo.
Sasa una kipi cha kuambia Watanzania ama Wanasongwe ambao hawapo Tunduma wanatarajia kuja hapa Tunduma?
Ukiwa kama ni mgeni ukija Tunduma, basi uzia taratibu, fuata taratibu. Cha kwanza epuka misongamano. Cha kwanza usigusane na mtu, kwa sababu nilikuwa ni mgeni, nikaja hapa nikagusana na mtu pap, mtu mazaga yake katokea hapo, mtu mwingine amemgusa huko, akushtaki wewe. Ndio maana nawaambia je, wakina baba mdogo wa mkoa wa Songwe, sio Tunduma, msijichukulie sheria mkononi. Mkimkamata mtu mchukua mazaga ya mtu, basi msimue. Serikali ipo, polisi lipo, mpelekeni polisi. Basi mtu arudishe mazaga ya yule jamaa mtendeo aliyepoteza mazaga, ndio kesho taratibu zote zifuatwe. Lakini usichukue sheria mchukue mazaga, arudishe mazaga kwa watu.
Mpaka sasa hivi kuna mtu yote ambaye umeshuhudia kabisa mazaga yamepotea?
Baba, sio mtu mmoja, zaidi ya watu 10 si ngapi. Unaona mazaga pesa zote vile flat screen blaza. You can imagine ule ume wa mwanaume kimbaki kichwa tu blaza, vyote vimeingia tumboni. Watu fikirie blaza, mazaga yamepotea blaza, hii kichwa ndio hivyo. Ndio hivyo. Na watu wamelalamika wamepoteza vitu vya mazaga yao. Japo sawa wanaonyesha ni wachache, ila watu kuna mtu amerudishiwa hapa ume wake. Yaani aliyebadilishwa kurudishiwa ume wake umekuwa mrefu zaidi. Na kata sio wa kwangu baba mdogo. Mimi kwangu kwa mfupi kidogo. Kuna wengine wamerudishiwa mfupi kabisa, mwingine amerudishiwa mtoto kabisa, wengine wamerudishiwa mzungu. Kwa sababu ndio hapa ni serious sana. Yaani tulikuwa kama masiala. Mimi nilifanya kama content, uweza nilifanya kama content. Lakini comedy yako pia serious. Sababu kuna siku nilikuwa napita pale roundabout pale, kuna mataa pale, roundabout pale custom. Nikaona dereva mmoja amemkunja mtu. Nirudishie mazaga yangu, nirudishie mazaga yangu. Sasa nikajiuliza, mazaga gani? Mazaga au kuna mizigo au mazaga gani? Baada kuleta taharuki tukakusanyika kama watu, tulikuwa tunapita tu njia. Jamaa amechukua mazaga yangu, yani uume umechukuliwa. Tukastaajabu. Jamaa akatuona. Wakina bado, kwa nini? Hivi. Baba, kwa tunaona kipele hiki hapa kwa babake kipele hiki kama kidudu. Hivi. Kadata baba. Ni nini baba? Baba ni kiki tu mwanangu, ushirikina gani umetokea Tunduma? Baada hapo baba, kila mtaa uliendelea, sio Songea, sio mwaka, sio wapi baba. Watu mazaga walikuwa wanachukuliwa baba. Kwa hiyo kina baba mdogo alikuwa anachukua mazaga kwa babake, sielewi kwa nini walikuwa wanatumia labda ile ni experience gani kwamba mchukue mazaga kuaminisha watu. Unajua ni sasa hivi kile kitu na tujui kwamba huyo mtu basi akichukua mazaga basi atuishe hadharani. Mtu anakuambia nichukue mazaga, alafu ndio huyo amerudi. Mwingine amemrudishia kizungu, mwingine ya mtoto, mwingine ndefu zaidi. Baba, ninavyojua kuna baba mdogo wa Tunduma, nilikuwa na watu. Sasa hivi imetokeza issue nyingine ya kina dada. Kuna kike amechukua mazaga ya kiume.
Hiyo nayo ikoje?
Na yenyewe iko. Yaani unajua kuna baba mdogo anatembeza nyeti inayo 200, mara iko Mpemba, mara iko Chapu, mara iko Chikafu, mara iko Kigombani, mara iko Mwafu. Lakini unapotembeza ile shilingi 200, wewe jua unakuwa na kitu gani mwanamke ambaye anatembeza. Kwa hiyo ilileta taharuki kubwa sana.
Yaani hapo ni kwamba wanawake wanashuhudia sisi ama wao ndo wanaibiwa?
Yaani ilikuwa ni Wakongo, Saizi wameweka mchongo wanawake.
So wanawake ndio wamekuwa maadui wanaume sasa.
Ndio kama si mazaga yatukuliwe ili watu wabaki flat screen. Sasa you can imagine una familia.
Hebu sasa hapo tuambie njia gani ambazo mwanaume anaweza akapoteza mali zake?
Umalaya, kutembeza nyeti ovyo ovyo, mara uko Chipata, uko Mpemba, mara uko mpakani, uko Migombani, Kaloleni, kwa sababu huwezi jua adui kwa wapi. Wewe unatembeza nyeti zako, ndio kitu ambacho kinaleta
Hiyo njia ya kwanza. Ya pili?
Njia ya pili, mtu akigusa leo bega unajisikia msisimuko ndani ya mwili. Mara ghafla tu nyeti inaingia tumboni, inabaki nini ndani, makoro damu, ila inabaki kichwa tu, vyote vimeingia ndani. Sasa mimi najiuliza, kwa mfano tumepanda kwenye bajaji moja, tukapanda abiria sita, watatu, wangapi? Mtu akakugusa bega, huyo akakugusa bega, akakugusa, alafu nyeti imepotea, unamshtumu nani? Kwa sasa hivi mauaji yanayoendelea Tunduma sio mazuri, watu wanachukua sheria mkononi, ambacho kitu sio sawa, ambacho kitu ambacho kinatakiwa ukimkamata mtu amechukua mazaga ya mtu mpeleke kituoni, ili yule aliyechukuliwa mazaga arudishiwe. Sasa watu sasa hizi wanaua, alafu pia wanaua watu ambao hawana hatia. Mtu akigusa tu pap, ushanibia mazaga. Why? Sheria zipo, serikali ipo, watu wamkamate mtuhumiwa wampeleke serikalini kwa polisi, ili kwamba yule achukue mazaga yarudishiwe mazaga yake.
Lakini vipi serikali inaamini uchawi?
Ndio hicho kinacholeta ukakasi, kwa sababu serikali haiamini uchawi, ila watu wanaamini uchawi. Serikali inataka iaminishe uchawi upo. Sasa utaaminishaje serikali kama uchawi upo? Ni kitu ambacho kinaleta ugumu, ukakasi. Kiukweli watu kweli mazaga yanapotea, sema si
Mtu ama mwanaume anayetamani kuja Tunduma, hebu mwambie kitu sahihi hapo.
Asimguse mtu asiyemjua, asijiweke katika misongamano ya watu, yani na makundi mkusanyiko ya kujichanganya pale, kwa sababu ukamgusa mtu wewe umjui, yeye hakufahamu, ukamgusa kweli mazaga akapotea, atakuwa kweli. Kuna watu wengine kwa hali inavyoelekea hii, kuna watu wengine wanakufa bila hatia, kwa sababu ni wageni hawafahamiki, ila kwa sababu amekugusa, anakugusa watu wawili watatu, unamkalii mtu mmoja, alafu mwisho wa siku umeibiwa, ah, jamani nimeibiwa mazaga. Alafu kitu kinachonichanganya hivi, inawezekana vipi kuibiwa mazaga muda huo, alafu akipigwa mtu anasema anakurudishia, alafu anakurudishia kitu ambacho sio chako, wewe chako kilikuwa kirefu, unarudishiwa kifupi. Ndio kitu ambacho kinaleta taharuki.
Umetupa hizo njia, lakini pia ajikinge vipi?
Ni kuepuka na misongamano, kujichanganya kwenye changamoto. Hapo pia kuna kinga ambayo inaitwa hii hapa pini uliovaa mwenyewe mtangazaji wangu. Kuna pini ndio wanavyosema watu walioibiwa mazaga na watu ambao wanaiba mazaga walivyokamatwa kabano, wakasema dawa ni pini na barabendi, ndio watu wakavaa. Ndio hivyo kiongozi,
Bwana, mimi nikushukuru sana mwanangu.
nakubali sana
Ila wewe mali zipo.
baba, nishaga nyumbani, mali haziwezi kuchukuliwa.